Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Daily News Digital popote ulipo, niko Arusha Bondeni karibu na msikiti mkuu wa mkoa wa Arusha na hii ni MTAANI KUNANI.
Leo mtaani tunazungumzia uchaguzi wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Karibuni sana.
Tofauti niliyoona kwanza mpaka sasa hivi na uchaguzi wetu utakuwa una hatihati, kwa sababu kumetokea mizengwe mingi ambao kati ya wagombea waliogombea wengine hawaamini kwamba uchaguzi utakuwa halali.
Tunakwenda sasa kwenye kinyang'anyiro cha kumpata rais mpya wa shirikisho la mpira la Tanzania. Wewe unatamani rais wa namna gani?
Karia na anafaa kuendelea.
Kwa jinsi watu walivyojitokeza kwa kipindi hiki cha awamu ya kwanza cha aliyoko sasa hivi na Wallace Karia, na watu waliojitokeza wengi kwa design hii, Wallace Karia hata kama atarudi anatakuwa ajitafakari sana.
Mwisho kabisa, usitaje jina, lakini ungepewa wewe nafasi ya kuchagua rais kwa kigezo vyako, ungetamani vigezo vipi rais hawe navyo?
Nataka amecheza kwenye ligi yetu ya Tanzania, amestaafu, ahakikishe anatengeneza katiba ambayo itawaruhusu watu wengi sana waweze kumchagua rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Kwa leo tumefika tamati na MTAANI KUNANI. Kumbuka tu tulikuwa tunajadili juu ya uchaguzi mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Lakini pia unaweza kuwa mmoja wa majadiliano hayo kwa kuweka maoni yako hapo chini. Kutoka Arusha, naitwa Apollo Benjamin Kiti wa Daily News Digital.